الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu mzito nikiwa nahitajika zaidi kuipa nafsi yangu mwanzo katika jambo hili la kumwogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe na yakini juu ya hili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuwekea binadamu muda wa kumaliza ibada yake, ila katika nukta aliyomwekea mwisho wa kumalizika ibada yake mtu ni pale ambapo anaondoka duniani. Pale inakuwa ndio mwisho wa kuondoka kabisa kabisa mambo ya ibada. Mola wetu anatuambia, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, endelea mja kumwabudia Mola wako mpaka kifo kikufike ukiwa umo ndani ya ibada. Baadhi ya wataalamu wanachuoni ile wanaondoka duniani bado mtu anatafuta masala ya taaluma ya dini yake. Na tabi'ayun jalil Hasan al-Basri na yeye ametoa mchango akasema ya kwamba inna Allaha, hakika ya Mola wetu aliye mtukufu, lam yaj'al li'amali almu'mini ajalan duna almaut, hakumwekea Mwenyezi Mungu muumini mwisho wa kutenda ibada zaidi ya kifo, hakuna chingine. Basi jambo hili kwa hakika liwe ni endelevu, ili binadamu aondoke hapa akiwa yuko salama mbele ya Mola wake, isiwe anaanza mambo ya ibada baadaye yakakatika njiani, isiwe mtu anasoma kisha baadaye kuka katika njiani. Hapana, atakula hasara mtu. Katika darsa yetu ya tafsiri kwenye Qur'an al-Karim leo tutaanza katika sura Al-Ahqaf. Sura hii imeitwa jina la pahala fulani. Pahala hapo ni penye bonde fulani au penye sehemu ambayo iliyokuwa na mchanga mwingi sana. Sura hii kwa hakika alitumwa nabii maalum anaitwa Hudun aje kwa jamaa zake Ad. Huyu bwana aliwalingania wenzake kwa hakika, lakini lam yaltafitu lahu nadhara, Hakumtupia mtazamo, wakamwangalia mwenza wao huyo na kile ambacho alichokuja nacho. Hili ni taifa mojawapo katika mataifa ambayo yaliyopita kabla ya kuja Nabii Muhammad. Taifa hili Mwenyezi Mungu dammarahum, aliwaangamiza kwa sababu wahalakahum bisababi kufrihim, na akaondoa mbali kabisa kwa sababu ya kule kwenda kinyume kwao na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabila hili kanu yaishuna, walikuwa wanaishi fi mantiqati, katika eneo ambalo tusamma bil ahqaf, likiitwa jina hilo Ahqaf. Ahqaf ni mwinuko fulani wa mchanga au wa vumbi au ni sehemu ya bonde. Wa hiya mantiqatu, na kitongoji hichi kinapatikana baina al-Yaman wa Oman, kati ya Yemen na Omani, ndipo ambapo mabwana walipokuwa wanaishi kabla ya kuja Nabii Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Mtaalamu wa kuweza kuchambua aya hii nambari moja hatuweza kupatikana ila an taquma saa, mpaka kiyama kitasimama. Tangu wakati wa Nabii Muhammad yeye mwenyewe hakuwa na ubingwa wa kutafsiri aya kama hizi zenye harufu ambazo munqati'a, bal hata wale magwiji ambao walikuwa wanajiona sana, wanajitapa sana kwamba wao ni mafasaha sana, Waarabu wameshindwa kabisa kabisa kuweza kutafsiri aya kama hizi. Wale magwiji ambao ni malogic katika ufasaha wa Kiarabu, basi wameshindwa kabisa kutafsiri, ila maana ya aya hiyo wapi itakwenda. Hikmatullahi, hikma Mwenyezi Mungu kwa hapa, iktadat, imeamua na kuhukumu an yuradda alilmu ila Allah azza wa jalla, irejeshe elimu ya aya hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii tutaieleza ya kwamba Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua makusudio ya aya hiyo. Mwenyezi Mungu ameficha kwa maneno baadhi yake kwa viumbe wake wasipate kuyajua, ayatambue yeye mwenyewe tu bila kumhusisha mwingine, na baadhi ambayo amewachambulia kidogo kwa ajili ya kupata taalum ya mambo yao ya ibada, lakini mengine Mwenyezi Mungu ameyaficha kabisa, kama haya Tanzilul kitabi. Huu unaozungumzwa sasa ni uteremsho wa kitabu ambao ni Qur'ani al-Karim. Min Allahi, uteremsho huu hautoki kwa kiumbe yoyote kwamba labda yeye amesomea vizuri, kwa hivyo awawekee sheria viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awapangie utaratibu utakuwa huu utaendelea kwa maisha yao. Katika kutaka kutatua mambo yao lazima apite humo. Hapana, uteremsho huu min Allahi unatoka kwa Mwenyezi Mungu Al-Azizi. Mwenyezi Mungu huyu ni mwenye nguvu, Al-Hakim, mwenye kuyaweka mambo pahala pake. Kwa nini baadhi ya maneno Mwenyezi Mungu ametoa nafasi ya kuwa yaeleweke, na kwa baadhi ya maneno hakutoa ruhusa yaeleweke na yoyote katika viumbe wake, sio malaika wala mitume wala binadamu wa kawaida? Ameyaachia maneno hayo, elimu itabakia kwake yeye tu. Ameyafanya hayo kwa sababu Al-Aziz, mwenye nguvu yeye, hakuna bingwa wa kuweza kupindua maneno hayo. Al-Hakim anaweka mambo pahala pake, ameziweka baadhi ya aya na kuzifunga kabisa zisijulikane, ajue yeye kwa sababu ya hikma aliyokuwa nayo kubwa mno kwa viumbe wake.
Ma khalaqna as-samawati wal arda, hatujaumba sisi mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma illa bilhaqi, na vile ambavyo vilivyomo na kuishi katika maeneo hayo ya mbingu saba na ardhi saba hapa katikati yake. Hatujaumba vitu hivi illa bilhaqi, isipokuwa tumeviumba kwa uthibitisho maalum wa kujulisha kwamba la ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa mwingine ambaye ana uwezo wa kutengeneza hayo ila Mwenyezi Mungu peke yake. Wa ajalin musamma, na ameweka mambo hayo kwa haki na kwa muda wake maalum. Itakuja kufikia wakati mbingu zitakuwa hazipo kabisa, zitaondoka zote, na itakuja kufikia wakati ardhi zikisha kuwa tayari zimechoka, muda zilioandikiwa ziondoke nazo kabisa, zitaondoka. Mwenyezi Mungu aweke ardhi nyingine. Walladhina kafaru, na kwa wale ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu, makafiri au hata wale ambao washirikina wenye majina ya Kiislamu, amma undhiru, kutokana na yale ambayo wanaonywa katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu huko akhera, mu'riduna, mara nyingi wao wanapouza na kudharau. Katika jambo la kuumba mbingu na ardhi, hili jambo lisionekanika ni jambo la kipuuzi kabisa. Mwenyewe amesema ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi. Katika upande mwingine ameeleza Mola wetu mtukufu, inna fi khalqi samawati. Watu wasione ni jambo la upuuzi tu, mtu anakwenda na yake, hakuna mawazo yoyote ambaye anavuta kwenye mbingu saba hizo na ardhi saba, hakuna mazingatio yoyote. Yani Mwenyezi Mungu aweke kitu, hakuna mazingatio yoyote abadan. Mwenyezi Mungu hajaumba hivyo. Na mara nyingi ufahamu huu unapatikana kwa watu ambao anasema katika sura Al-Imran, inna fi khalqi samawati, hakika kile kitendo cha kuumba mbingu saba, wal ardi, na ardhi saba, la ayatin, kwa hakika kuna dalili za wazi wazi kabisa zenye kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Lakini dalili hizi mara nyingi hazipatikani kwa watu wote, zinapatikana kwa watu maalum. Nani hao? Matajiri zaidi? Hapana. Nani hao? Waliosomea science na teknolojia zaidi, wanaojua mambo ya biology kabisa kabisa? Hapana. Liulil albabi, kuumba kwa mbingu na ardhi kuna dalili za wazi za ukubwa wa Mwenyezi Mungu zinapatikana kwa watu ambao wenye akili zao barabara, akili za kuweza kuzingatia mambo. Wenye akili hawa ni wale ambao ya alladhina yadhkuruna Allaha, hawa tabia yao mara nyingi wa kunakuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka. Ila akitupa mtazamo tu mtu kwenye mbingu, basi pale pale anarejesha kwenye nafsi yake, anapata kitu cha imani. Akitupa jicho kwenye ardhi, jinsi ya Mwenyezi Mungu namna alivyoitandika, basi anapata mawazo ya kuweza kumzingatia Mola wake, anapata kitu. Alladhina yadhkuruna Allaha, hawa ulil albabi, watu wenye akili zao ni wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, wakiwa wenyewe wamesimama wima au wanatembea, wa qu'udan, na wakiwa wamekaa kitako paala, hawapitishi muda wao ovyo, illa yadhkuruna Allaha qu'udan, isipokuwa wanamkumbuka Mola wao wakiwa wenyewe wamekaa kitako. Wa ala junubihim, na hata wakiwa wamelala, ila anaangusha mtu ubavu wake kwenye kitanda chake, yadhkuru Allah azza wa jalla, anamtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na wakati anastuka vile vile bado yuko naye Mwenyezi Mungu kwenye moyo wake, anamtaja na kumkumbuka. Wayatafakkaruna, na ufikia wakati wakafikiria, fi khalqi samawati, wal ardi, katika jambo la kuumba mbingu na ardhi, wao wanafikiria, na baada ya kufikiria mawazo yanayokuja hawana la kusema ila pako pahala ambapo wanapozungumza wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan. Amesema katika sura Al-Ahqaf nambari 2, ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqi. Na huku waumini wanasema ambao wenye akili, ma khalaqta hadha batilan, hujaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi kiupuuzi, kwamba labda iwe pando pamekwisha watu wasipate imani aina yoyote ile. Yani kitu kiwe kimeumba tu halafu watu wasipate mazingatio yoyote yale, hapana. Sisi tunakwambia ma khalaqta hadha batilan, hujaumba mbingu saba na ardhi saba kiupuuzi, kimchezo kwamba iwepo tu. Subhanaka faqina adhaban nar, umetakasika Mola wetu, basi tukinge na adhabu ya moto. Lakini walladhina kafaru, wale ambao wamekufuru na kukataa Qur'ani al-Karim na maneno ya Mtume, wao amma undhiru mu'ridun, kwa yale yote wanayoonywa basi wao wanadharau kabisa kabisa. Na katika surati Luqman Mwenyezi Mungu amesema, wa idha tutla alayhi ayatuna, inapofikia wakati mtu aina kama hii akasomewa aya zetu, wala mustakbiran, huzipa mgongo akakimbia kabisa kabisa, akaona chochote si lolote, huku akiwa amejivuna kabisa mtu. Kallam yasmaa, utadhani kama kwamba kusikia kitu au litolewe tamko la mtume kukumbusha Muislamu. Inafikia wakati wala anatupia mbilia mbali pahala hivi halijui kabisa, mustakbiran, huku akiwa amejivuna. Tazama Waislamu, ukitaka kuyathibitisha hayo, subiri ifike muda wa swala hapa watu kuswali, halafu imam awatolee tangazo, jamani, wekeni safu zenu sawa, hata kama Kiarabu tuseme hawajui sawa, basi hata kwa Kiswahili basi wekeni safu zenu sawa, kila mmoja agusanishe mguu wa mwenzake, pasiwe na uwazi. Basi mtu wala mustakbiran kaan lam yasma'ha, kama kwamba kusikia kitu mtu kabisa. Fabashirhu bi'adhabin alim, mtu wa aina hii Mwenyezi Mungu anasema mpe habari, mbashirie ya kuwa yeye akiondoka duniani basi Mwenyezi Mungu yuko na yeye, atapata adhabu iumizayo. Tayib. Qul, Muhammad, hebu sema uambie, araaitum, hebu nipeni habari, ma tad'una min duni llahi, kutokana na hivi ambavyo mnaviomba kinyume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe umefunga irizi yako kwenye mkono au kuvaa bangili ya shaba au pete ya bluu na rangi ya rambazao ukiwa umevaa kwenye mkono wako, kwenye vidole vyako, na kuitakidi kwamba hivi vinaleta manfaa na kuondoa madhara, vinamsababishia mtu awe na mali nyingi, vinamsababishia mtu apendwe zaidi, vinamsababishia mtu atoke katika hali ya umaskini na aje katika hali ya utajiri. Qul araaitum ma tad'una min duni llah, sema Muhammadi, uambie, hebu nambieni, ma tad'una min duni llahi, kuhusu hivi mnavyoviomba kinyume ya Mwenyezi Mungu, karatasi, mzimu, jini, mchawi. Aruni madha khalaqu min al-ardi, hebu nionyesheni kitu gani ambacho waliumba katika ardhi hii. Nambieni hasa. Am lahum shirkun, au wao kama labda watakuwa na nafasi ya kushirikiana na Mwenyezi Mungu fi samawati, huko mbinguni, wakati alipokuwa yeye Mwenyezi Mungu anazitengeneza mbingu, wa hiya dukhanun, zikiwa ziko moshi kabisa kabisa, Mwenyezi Mungu akaziweka.
Nionyesheni ushirika gani ambao labda wao wamepeleka matofali au wamepeleka unga fulani na Mwenyezi Mungu wakashirikiana naye wakautengeneza ikawa ni mbingu. Hebu niambieni nini hasa walichokiumba mpaka kufikia wakati wewe ukenda ukapiga magoti kwa mchawi akutazamie harusi ya mwanao, akutazamie kazi yako vipi, umekubaliwa serikalini, ofisini kule, au utarejeshwa vitu vyako. Hebu niambieni kabisa kuna ushirika gani walioutoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama amna hilo, ituni bikitabin, nileteni japo maandishi ambayo hayakuwepo kabla ya kuja Qur'ani al-Karim, wala hamkuyachukua maandishi hayo kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu chochote, si Taurat, si Injil, si Zabur, si Qur'ani al-Karim. Toweni maneno yenu, labda kama mtakuwa na maandishi mlikuweka siku moja kikao na Mwenyezi Mungu mkampa ushauri na kukawa na mkataba, akasaidiwa katika baadhi ya mambo kwenye kutengeneza mbingu au ardhi. Ituni bikitabin, mleteeni maandishi mimi, min qabli hadha, kabla ya hiki kitabu hichi, au atharatin min ilmin, au nileteeni historia tu ndogo ambayo kulikuwa kuna watu waliokuwa wazuri wema na wakaweka dalili fulani, mabaki fulani ya taaluma. Nipeni in kuntum sadiqina, ikiwa ili mnalo lidai na kulisema ni la kweli. Ile kumwendea mpiga ramli wewe ukaitakidi kwamba anachokwambia ni cha uhakika kabisa, hebu nipeni habari kabisa ya dalili yoyote, ikiwa mnalolisema ni kweli kwamba mchawi ana uwezo kutengeneza mambo, au mpiga ramli, au hirinzi, au bangili ya shaba, au karatasi ambayo umepachika kwenye mlango wako. Waman adallu, na kama amna, basi kuna taarifa inafuata, na hakuna aliyepotea zaidi mimman yad'u min duni llahi, kuliko yule ambaye anaomba katika mambo yake kinyume ya Mwenyezi Mungu. Ameweka bonge la bangili ya shaba mkononi kwa ajili ya kumvutia mambo yake ya kheri, au anakwenda pahala mtu kwa ajili ya kusikiliza habari zake. Mimi maisha yangu yamekuwa ni magumu sana kwa sasa, na bahati nzuri mimi sikusoma, maskini, sina langu jambo kabisa kabisa, kwa hiyo riziki yangu inakwenda kwa taabu. Kwa hivyo nimekuja kwako hapa, nataka unipe mzigo fulani, mimi niwe napokwenda pahala kama ni dukani au kama kwenye sehemu yoyote ya biashara, niondoke na rundiko la mali, na kila mwezi mimi nitakuwa tayari kukuchinjia mbuzi. Basi hatimaye unakuja kuambiwa kwamba yule chuma ulete yule bwana anaiba pesa za watu kwa kini macho, kwa kutumia majini. Basi waman adallu, na hakuna aliyepotea zaidi mimman, kumshinda mtu ambaye yad'u min dunillahi, anamuomba kinyume ya Mwenyezi Mungu, anakwenda pahala kwenye mzimu, anatafuta pipi kali. Mara hii ameambiwa kwamba utakapokuja hapa ulete pipi kali kiasi za 20 hivi, unakuja nazo kwenye mzimu, halafu utakuja na kuku mweupe. Kwa mara hii tutakuachia, lakini muda unaokuja tena hapo utatuletea mbuzi. Lakini kwa sasa hapa tumetamani pipi kali, pipi kali. Anaenda kuzichukua mshirikina dukani kabisa kabisa, anaenda kuzipeleka kwenye mzimu wake ambao anaabudu pipi kali. Au inatafuta pilau moja kali mno, nzuri mno kabisa kabisa, inaenda kuikwa kwenye mzimu. Matokeo yake wanajeshi ndo wako kwenye doria mwituni, ghafla unaokuta mzimu, unaona kikuta chakula, wanaona hapa ndipo penye sehemu ya chakula chetu, tuleni, na kama kitabakia hichi tutachukua majumbani sisi hapa. Wapuuzi sana hawa, wanakuja kuleta chakula namna kama hii na nyama namna kama hii. Hapa ndiyo nafasi ya sehemu yetu ya kula hapa, hakadha. Matokeo yake siku ya pili wanakwenda watu wanakuta sahani zote nyeupe, wanaona kweli bwana wetu amekula na dua zetu zimekubaliwa.
Kumbe watu tayari wanawacheki kabisa na kuwatazama fulani, wale wanaenda kuweka chakula wale, ngojea wakiondoka sisi ndio sehemu yetu ya kula hapa. Njaa kali yote hii, kijua kikali kimetupiga sisi. Mwingine anaenda kuweka tende na halua, mwingine ndizi, watu wanakula, hakuna lolote liwalo, na wala mambo yake afanikiwi kabisa kabisa. Basi waman adallu, hakuna aliyepotea zaidi mimman, kumshinda binadamu ambaye yad'u, inafikia wakati anaomba, min dunillahi, kinyume yake yeye Allahu azza wa jalla, man, anamuomba yule ambaye la yastajibu lahu, hamjibu kabisa. He, jiti jiti, mbuyu basi mbu ukuitikie kwa vipi? Lakini bihaithu hiya la tasma' wala tubsir, kiasi ambacho mti huo haukusikii wala hauoni kabisa kabisa, wala haupo kabisa, hauna habari na wewe, umeshika tu, nimekuja mimi na watoto wangu, nisaidie. Min duni llahi man la yastajibu lahu, yule ambaye hamuitikii kabisa kabisa. Sio bangili ya shaba, tafuta bangili ya shaba iweke pahala usiku totoro, iambie sasa bangili njoo, nina shida na wewe, mimi nakufa mimi hapa, njoo nisaidie. Thubutu kama itakuja ala au karatasi ambayo umeandikiwa na mchawi au mpiga ramli, ukaambiwa kwamba hii iko kwenye mlango, ining'inie juu, halafu nenda kaite karatasi, njoo unisaidie mimi, nauma na tumbo, nauma na flo, nauma na hichi. Kama itaondoka pale kuja karatasi ile. Basi Mwenyezi Mungu maneno yake, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu, huu ni mteremsho min hakimin hamidi, unatoka kwa ule ambaye mambo yake anaweka pahala penye pazuri sana kabisa, halafu anahimidiwa. Hujamhimidi wewe, atahimidiwa na wengine kabisa. Tayib, anasema man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, kuendelea huko katika namna kuto kujibiwa mpaka siku ya kiyama itakuwa ni endelevu, hajibiwi mtu na kaburi wala mzimu wa aina yoyote yule. Wahum an duaihim, na wenyewe kabisa kabisa hao wenye kuombwa, ghafiluna, wameghafilika, hawana habari kabisa kabisa. Wale ambao wanaomba makaburi, wale wenyewe wenye kuomba hawana habari na wewe. Mtu pengine anakula mkongoto kule kaburini, halafu umeshika tu, adrikini, niwahi mimi, ya Ghauthul A'zam, ewe mwokovu mkuu, nikokoe mimi kutokana na balaa hili nililokuwa nalo mimi. Hana habari na wewe kabisa. Tayib, wa idha hushira an-nasu, na siku ambayo watu watakusanywa, kanu lahum, hawa waliokuwa wanawaabudia wenye kuabudu, kanu lahum a'daa, watakuwa ni maadui kabisa kabisa. Wa kanu biibadatihim kafirin, na siku hiyo watakataa wale ambao walikuwa wanaabudiwa. Mwenyezi Mungu ataipa namna ya kuzungumza, itasema kama ni hirizi, kama ni kaburi, kama ni mti, kama ni jiwe, litasema ma kanu iyana yaabudun. Mwenyezi Mungu hawa walikuwa hawatuabudii sisi, innahum kanu yaabuduna aljinna, wao walikuwa wanaabudia majini. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi katika binadamu kwa hao majini walikuwa wanaamini sana. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni, na huko nyuma kabisa ilikuwa binadamu wanataka ulinzi kabisa kabisa kwa vijana wa kijini. Matokeo yake fazaduhum rahaqa, majini wakawazidishia woga zaidi. Mtakapoacha mila yenu hii mlioachiwa na wazazi wenu, mtakuwa na nuksi hapa mtaani hapa, mzimu huu wa jadi, jini hili litawadhuru nyinyi. Fazaduhum rahaqa, matokeo yake wakawazidishia majini woga zaidi, kwa sababu wameshusha cheo chao wanadamu wakawavisha majini. Maana kidogo katika Sharh al-Kalimati anasema Hamim Mtaalamu wa tafsiri anasema hadha ahadu alhurufi almuqta'a, hii aya hii ni moja katika harufu ambazo ziko moja moja zimekatika kabisa kabisa. Yuktabu hakadha, kuandikwa kwake inaandikwa kama unavyoiona. Wa yuqra'u hakadha, lakini kusoma kwake inasoma hamim, inasoma kwa namna hiyo. Tanzilul kitabi ay tanzilul Qur'ani, huu uteremsho ni uteremsho wa Qur'ani al-Karim. Min Allahi al-Aziz al-Hakim, ay min ladunillah, min ladunillahi, uteremsho huu unatoka kwa Mwenyezi Mungu al-Azizi fi mulkihi, yeye ni mwenye nguvu katika ufalme wake. Al-Hakimi fi sun'ihi, ni mtaalamu mwenye kuweka mambo pahala pake katika ufundi wake wa utengenezaji wake. Illa bilhaqqi wa ajalin musamma, ay ma khalaqna as-samawati wal arda, sisi enyi wanadamu hatujaziumba mbingu saba na ardhi saba illa khalqan, isipokuwa uumbaji huu tumeumba multabisan bilhaqi, kwa hakika umevaana na ukweli kabisa kabisa. Ile mtu kukaa pahala kaangalia kwenye mbingu atajua kabisa kabisa kwamba hapa jambo hili multabisan bilhaqi, limevaana na ukweli kabisa. Wa biajalin musamma lifanaihi, na limeumba kwa ajili ya muda maalum wa kumalizika mbingu hizo. Amma undhiru mu'ridun, alipozungumza Mwenyezi Mungu walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun, ay an ma khuwifu bihi, yale yote ambayo binadamu wanatishwa, wale waliokataa zaidi maagizo Mwenyezi Mungu, anawatisha Mwenyezi Mungu min aladhabi, katika mambo ya adhabu, mu'riduna anhu, mara nyingi wanakuwa wanadharau, ghaira mutalafitina, ghaira multafitina ilayhi, si mara nyingi wenye kuelekea mambo hayo. Yani mtu anapewa mawaidha kabisa kabisa, hajali, anadharau kabisa kabisa, wala si kwamba anayeelekea mawaidha hayo. Ma tad'una min duni llahi ay min al-asnami wal awthan, katika yale masanamu ambayo mnayaomba nyinyi na mizimu. Aruni madha khalaqu min al-ardi ashiru ila shay'in, hebu jaribuni angalau kuashiria kwamba mizimu hii na masanamu haya khalaquhu min al-ardi, kuna kitu fulani wameumba. Nipeni angalau ishara tu kwamba hawa wameumba kitu fulani, huoni wewe? Wakamsaidia Mwenyezi Mungu katika jambo fulani, wewe huoni kabisa. Kuna mambo Mwenyezi Mungu yamemshinda, kwa hivyo wametokea wengine wakamsaidia. Itakuwa kwaje viumbe kila siku walalamike njaa tu, wasende kwa wataalamu wapige ramli kabisa kabisa? Haiwezekani. Basi hebu nipeni ishara kwamba hawa ambao mnawaomba nyinyi angalau wameomba walau dhubaba, hata kama nzi, nipeni ishara hiyo. Am lahum shirkun fi samawati, ay am lahum shirkatun, au wao labda pale ambapo Mwenyezi Mungu alipokuwa anatengeneza mambo hapa duniani, anaitandika ardhi, wao walitoa mchango wakashirikiana naye. Hebu nipeni ishara matokeo haya. Ituni bikitabin min qabli hadha, ay manake ni kwamba nileteni kitabu munazzalun, ambacho kimeteremshwa min qabli alqur'ani alkarim, kabla kuja kwenye Qur'ani alkarim. Nipeni kitabu ambacho labda nyinyi mlichukua vitendo vyenu na maneno yenu na madai yenu na itikadi zenu kutoka kwenye kitabu hicho kabla kuja Qur'ani alkarim. Au atharatin min ilmin, au baqiyatin min ilmi, au hata kama labda pengine hakijateremshwa kitabu, nitakubali hilo mimi, lakini pawe mmepata baqiyatin min ilmi, sehemu ambayo ilibakia katika watu waliotangulia huko nyuma.
Yuktharu, elimu hii inachukuliwa na inarithiwa anil awwalina, kwa waliopita mwanzo, bisihhati da'wakum, kwa usahihi wa madai yenu, kwamba elimu hiyo inakuja kuthibitisha usahihi wa madai yenu, fi ibadati lasnami, katika jambo la kuabudia masanamu. Nipeni angalau mabaki fulani yaliyobakishwa na mashekhe wenu waliotangulia, pengine kitabu hamna, itakuwa ni ngumu sana. Pengine kwenu nyinyi hakuna mtume kwa sababu kitabu anapewa rasul kabisa kabisa, nyinyi hamuna. Kwa hivyo mtakubali kabisa mkiniletea mabaki fulani ya mashekhe wenu, elimu, tarehe ya elimu zenu. In kuntum sadiqina fi da'wakum, ikiwa nyinyi wa kweli katika madai yenu, anna ibadata al-asnami, ya kwamba jambo la kuabudia masanamu, wal authani, na mizimu kabisa kabisa, tuqarribukum, hii inakaribisha, min Allahi ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Hatta da'aitu wa qultum, mpaka mkadai na mkasema, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuabudu sisi katika maeneo ya makaburi, wala hatuabudu katika msikiti ambao ndani yake mna makaburi, ila hawa tumewahisi kuwa ni watu wa kheri. Qaddamuna fil khairi, wao wametutangulia sisi katika mambo ya kheri, basi tunawaabudu, tunawanyenyekea wao, liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ili watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu mkurubisho uliokuwa mzuri sana, mwema. Yani mtu anamomba Abdul Qadir al-Jailani, adrikni adrikni ya Abdul Qadir al-Jailani, niwahi mimi, niokoe mimi. Huyo ni mtu mkubwa, ni mtu wa kheri. Au ya akrama alkhalqi, ewe mtukufu wa tabia, mali mimi sina mwingine kabisa, man aludhu bihi siwaka, wa kuweza kujikinga na matatizo na sehemu ya kuomba pahala pekee asiyekuwa wewe, sina sehemu nyingine mimi. Mkaitakidi kwamba haya tuqarribukum min Allahi, yanayokaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mna itikadi hiyo, nipeni dalili au hoja. Na watu wengi waliokuwa washirikina, hususan watu wa bid'a, watu ambao hawapati elimu sahihi, hawaoni tabu kabisa kabisa kwenda pahala mtu akatizamiwa nyota yake, mambo yake, akaangaliwa kazi yake, au kwenda kwa mshirikina au kwenda kwa mchawi, haoni tabu kabisa hilo, wala haoni tabu kabisa kabisa yeye kwenda kuomba pahala kwenye kaburi, haoni tabu kabisa kabisa. Bal sikuomba tu, mpaka ile anapita mtu kwenye kaburi la sharifu, basi anajenga itikadi kwamba mimi leo mambo yangu yatakuwa mazuri, yatanyoka kabisa kabisa. Mmoja katika Waislamu ambaye ni msoma adhana na wakati mwingine anapata nafasi ya kuwaswalisha Waislamu, ananambia wazi wazi kwamba mimi leo nimepita kwenye kaburi la sharifu, nimepita kwenye kaburi la walii, basi alhamdulillah, leo mambo yangu yamenyoka mapema sana kabisa, nimepata kheri sana leo, mambo yangu safi leo. Kapita kwenye kaburi sababu. Basi mara nyingi watu wa bid'a hawaoni tabu kabisa kabisa, ila kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwao hawaoni tabu kabisa, ila kwenda kugaragara kwenye mbuu ule ukazunguka na kuweka halua na tende na ndili ya pukusa, hawaoni tabu kabisa kabisa. Wa hum yaquluna iyyaka na'budu, na ikisoma adhana tu mapema kafika mtu msikitini, huku anamwambia Mola wake iyyaka na'budu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakoabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako ndiko tunakotaka msaada. Kumbe anakuta porini akiwaona watu mzimu anauzongoresha na shuka lake anauficha kabisa mtu hakadha. Basi ikiwa katika madai yenu ni ya kweli kabisa, nipeni angalau baki ya elimu ambayo mliisoma kwa waliotangulia kabla yenu nyinyi. Man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamati, aya hiyo Anasema shekhe, ai la ahadun adallu, hakuna yoyote ambaye ni mpotevu zaidi mimman yad'u, kumshinda yule ambaye anaomba, man la yastajibu lahu, anaomba kitu ambacho hakimjibu, jamid, kikavu, si kwamba kinatembea hivyo. Basi karatasi, hirinzi au bangili ya shaba au mapete. Na wengine wanaonekanika ndio mashekhe kabisa kabisa, haina haja kuwataja kwa majina. Anarusha clip, anasema mimi nimepata utajiri kwa sababu ya pete zangu mbili hizi, nyota hizi, kwa hakika sizitoi kabisa kabisa. Anarusha nyingine, anasema kwamba mimi pete yangu moja amekuja akaiba shetani kwa sababu ameihusudu, ameona ninapata sana. Basi hakuna mpotevu zaidi kumshinda yule ambaye yad'u, anaomba, man la yastajibu lahu, yule ambaye hamuitikii kabisa kabisa, ameandikiwa pahala nazi hii, nenda kaibanje kaivunje kwenye njia panda, njia tatu pale, unakutia nazi chungu nzima zimevunjwa, maskini. Man la yastajibu lahu, hakuna lolote liwalo, hajibiwi kabisa, fi shay'in, tena kwenye kitu chochote, yatlubuhu minhu abadan, anakitafuta kwa huyo anayemuomba hata siku moja. Wahum an duaihim ghafilun, ay wahumul asnamu, na hayo masanamu yenyewe, an duail mushrikina, kutokana na jambo, kutokana na maombi ya washirikina, kuwaomba hao masanamu, iyahum, kuwaomba wao wenyewe, ghafiluna, hawana habari kabisa, hata hawapo kabisa. La yaarifuna anhum, hawatambui kabisa kwao, shay'an, lolote wanaloambiwa pale hawasikii wala hawafahamu kabisa lolote ambalo wanaambiwa. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa, ay fi yawmi alqiyamati kanatil asnamu, siku ya kiyama yatakuwa masanamu a'da'u, yatajibu mashambulizi, yatakuwa ni maadui kabisa, li'abidiha, kwa wale wenye kuyabudia masanamu hayo. Masanamu yatakao upande yatasema kwamba sisi mlikuwa amtuabudu, na kwa hivyo sisi tunaruka kabisa kabisa, tunakataa, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna akili, hatuna fahamu kabisa kabisa. Nyinyi mnakuja kugaragara kwenye mawe, mnaliomba jiwe, jiwe, hatuna uwezo sisi. Wakanu biibadatihim kafirin, ay wakanat alasnamu, na takuwa masanamu, biibadati almushrikina, kutokana na jambo la ibada ya washirikina, laha, kuyabudia masanamu, jahidatan ghaira mutaarifa, yatapinga kabisa masanamu, hayakubali kabisa kabisa kukiri makosa yaliyokuwa yanafanyiwa, kubebesha mzigo ambao sio kwao. Wa maana alayati, na maana za aya kiujumla, qauluhu ta'ala, tamko lake Allah aliposema hamim, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu yeye pekee ndiye mwenye kujua makusudio ya aya hiyo. Idh hadhihi min almutashabih, kwa sababu aya hii ni katika aya ambazo ndani yake zina utata, alladhi yajibu al-iman, utata ambao ni lazima kabisa kabisa kuamini bihi, hivyo alivyozungumza Mwenyezi Mungu mwenyewe. Watafwidhu, na kuweza kuegemeza amri maanahu, jambo la maana yake aya kama hizi, ila Allahi munzilihi, kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye mwenyewe ndiye mteremshaji wake. Anajua maana yake vizuri kabisa, lakini ameificha kwa viumbe wake, hakutaka kabisa ijulikane. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu, tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim, ay tanzilul Qur'anil karim, uteremsho huu wa Qur'anil Karim min ladunillahi, unatoka kwa Mwenyezi Mungu al-Azizi, ambaye mwenye nguvu, al-Hakimi, mwenye hikma, anaweka jambo pahala pake, fi mulkihi Wa san'ihi wa tadbiri, katika ufalme wake na ufundi wake na mipango yake. Mwenyezi Mungu anajua kwa nini akamkosesha fulani mali na kwa nini fulani akampa. Mwenyezi Mungu anaweka mambo pahala pake. Lal amru amri wala tadbiru tadbiri, amri si ya kwangu mimi mwenyewe wala mipango si ya kwangu mimi mwenyewe na miundombinu si ya kwangu mimi mwenyewe. Li khaliqun, mimi ninaye muumbaji. Mashaa bi yafalu, alitakalo Mwenyezi Mungu ndilo alifanyalo kwangu na kwa mja yoyote yule. Ahata bi ilmuhu, elimu yake imezunguka kwangu. Min qabli taswiri, kabla mimi ya kuntia sura na mwingine yoyote yule. Basi huu ni uteremsho ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye anajua namna ya kuweka kwake. Wa qawluhu, na tamko lake aliposema ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma min al-awalimi, katika nyilimwengu ambazo zipo baina ya mbingu na ardhi, na wale walimwengu, wal makhluqati, na vile viumbe ambavyo vipo katika mbingu na ardhi, illa bilhaqin, isipokuwa Mwenyezi Mungu ameumba lihikamin aliyatin, kwa hikma zilizokuwa za juu. Walaisa min babil ba'thi wal la'abi, wala akuumba Mwenyezi Mungu labda pengine kwa ajili ya upuuzi, iwe ashaumba yeye pamekwisha kabisa, hakuumba hivyo. Wala waone watu ndo sehemu ya kuchezea. Hapana. Yatakiwa mtu avute mtazamo na avute mawazo, halafu apate mazingatio katika kuumba yeye binafsi na katika kuumba mbingu saba na ardhi saba. Bal ile kukunja kidole chake na kukunjua analohitajika mja apate mazingatio. Kwa nini Mwenyezi Mungu akakuwekea alama kwenye vidole? Basi hapo atakiwa mtu uvute mazingatio na baadaye useme kumwambia Mola wako, ma khalaqta hadha batilan faqini adhaban nar. Hukuumba haya Mwenyezi Mungu kwa upuuzi na mchezo. Kuna wengine hawana hivi. Basi hujaumba kabisa kabisa kwa mchezo, umeumba kwa ajili ya kuwa nipata mazingatio, na lililobakia umetakasika, nilinde mimi mja wako dhaifu kabisa na moto. Wa illa, na kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu ameumba biajalin musamma, kwa muda maalum, indahu, aliyouwekea yeye, wa huwa waqtu ifnaihima, na huo ni wakati wa kumalizika mbingu saba na ardhi saba, wa inhai wujudihima, na kumalizika kabisa kuwepo kwake, listikmali alhikmati, kwa ajili ya kukamilika hikma Mwenyezi Mungu, min wujudihima, katika kuwepo mbingu saba hizo. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun. Wal maqsudu, na makusudio Mwenyezi Mungu kuelezea hapa, min al-khibari, katika kutoa habari kabisa, huwa taajibu, ni kushangaa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake ambao wanamkataa binadamu. Kullu qad alima salatahu wa tasbihahu, viumbe wote ukimtoa binadamu na jini vimejua namna ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumwabudia, wa tasbihahu, na kumsabihi yeye. Walakinnahum, lakini wa binadamu, la yafqahuna tasbiha hadhihi al-ashya, hawatambui kabisa tasbih ya vitu hivi. Mbwa kabisa inasoma adhana saa 10 ile, likitoka tamko Allahu Akbar, mbwa na yeye anatoa sauti kabisa akianza tu msoma adhana. Na jogoo na yeye ikifikia saa 6 ile kamili au dakika 15, na yeye anatoa tamko maalum la kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifika saa 9 mchana hal kadhalika hivyo hivyo, na ikifika saa 10 usiku au saa 9 usiku, jogoo yuko tayari kumsabih Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ameshangaa sana kabisa tamko la makafiri, amma undhiru mu'ridun, kutokana na yale ambayo wao wanaonywa halafu wanadharau, hawajakiona bado cha mtemakuni kilichoko mbele. Bi anna alladhina kafaru, ya kwamba wale ambao wamekufuru wamekataa maagizo yake, muriduna ghaira mubalina bihi, wamemdharau kabisa kabisa, hawamthamini wala amjali Mwenyezi Mungu anachozungumza wao.
Wadhalika, na kwa nini anafikia wakati mtu adharau wito wa Mola wake, bitauhidihi, kwa kule kumpwekesha yeye, waliqaihi, na kuweka mawazo ya kwamba kuna siku atakutana naye, wa ayatihi, na akaachilia mbali kuamini maneno yake, wa rasulihi, na kutokumkubali mtume wake. Anadharau kwa sababu gani? Lidhulmati fi nufusihim, kwa sababu ya kiza kilichomo kwenye nafsi zao. Hawana taa ya kumurikia maneno ya Mwenyezi Mungu wala maneno ya mtume wake. Wa qaswati qulubihim, na kule kususua kwa nyoyo zao kuwa tayari zishapiga weusi, basi ndiyo ndio inamsababisha mtu hata aambiwe weka vizuri miguu yako hapa wakati unaswali, ziba ukuta usiache uwazi, ile akang'ang'ana na kutazama tu, ni kwa sababu moyo wake unakiza na moyo wake umekuwa ni mgumu kabisa. Qul ara'aytum ma tad'una min duni llahi aruni madha khalaqu min al-ardi, anasema ayu shay'in, kitu gani ambacho wao wameumba katika ardhi hii kinachoonyesha dalili kwamba wao ni waweza au wanastahili kuabudiwa. Am lahum shirkun fi samawati, anasema au wanaoshirika huko mbinguni, walau adna shirkin, hata kama mchango mdogo ambao wameutoa kumsaidia Mwenyezi Mungu. Ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin, ay au baqiyatin min ilmin, nilteni baki lolote la utaalamu, allati tashhadu bisihhati ibadati, ambalo nashuhudia kusihi ibada yenu hiyo, wa duai alihati, na kuwaomba waabudiwa hao, lam takhluq shay'an min al-ardi, lakini matokeo yake hawakuomba chochote katika ardhi hii. Walaysa laha adna shirkin fi samawati, na wala hawana mchango wowote uko mbinguni waliompelekea Mwenyezi Mungu. In kuntum sadiqin fi da'wakum, katika madai yenu, annaha alihatun tastaiqu an tu'bada, leteni mchango kama miabudiwa hii inastahiki kuabudiwa. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama. Yunfi ta'ala, hapa Mwenyezi Mungu anakataa, ala ilmi tammin, kwa elimu iliyotimia, annahu la adallu, ya kwamba hakuna aliyepotea zaidi, min ahadin, kumshinda yoyote, yad'u min, kuliko yoyote, yad'u min ghairi llahi, ambaye anaomba kinyume ya Allahu azza wa jalla. Maabudan, anamwabudia yeye, la yastajibu lahu fi qada'i hajatin, kiasi ambacho huyo mwenye kuomba hana uwezo wa kuitikia na kujibu shida yoyote, au qada'i watarin mahma kana saghiran, au kuweza kutatua tatizo lolote kwa vyovyote litakavyokuwa dogo. Wa haqqan, na imethibitika kabisa, la ahadu adallu, hakuna aliyekuwa hata mmoja aliyepotea zaidi, mimman yaqifu, kumshinda mtu ambaye anasimama amama jamalin, anasimama mbele ya kitu ambacho kikavu, la yasma'u, hakisikii kabisa wakati atakapokiita, wala yubsiru, wala hakioni, wala yantiku, wala akitamki, yad'uhu, yameshika tu pale, nisaidie, anakiomba, wayasaluhu hajatahu, na akamuuliza shida aliyokuwa nayo, hususan pale ambapo mtu watoto wake ni wagonjwa kabisa na amemshika tu, baba wewe, bila shaka kwa mateso haya umewekeana ahadi na mashetani, wewe watutese namna kama hii. Baba mtu anatoa jibu, anasema basi tuenze tena nyumbani sisi, nika wapeleke kwenye ibada ya asili pangoni kule. Si kwamba mnakwenda kuchinja kule, hapana.
Kikubwa kule nitawapeleka, mtaeleza shida yenu ambayo mliokuwa nayo, kwamba sisi tumechoka na matatizo. Hakadha unamkuta Muislamu anawatamkia watoto wake hivyo hapa mjini Unguja, hali ya kuwa wao wenyewe an duaihim ghafiluna, ay ulaika alasnamu almad'uuna, hao masanamu ambao wenye kuitwa ghafiluna tamaman, wameghafilika kabisa, hawana time na kushughulika na maombi ya binadamu. Mim la ya'lamuna, hawaelewi kabisa, anhu, kwa yoyote mwenye kuomba, shay'an, jambo lolote, liadami alhayati fihim, kwa sababu ya kuto kupatikana uhai kwenye kaburi, kwenye mbuu, kwenye mzimu, kwenye bangili ya shaba, kwenye hirinzi, kwenye karatasi, kwenye pete, hakuna uhai katika vitu hivyo vyote. Walau kanu yawma alqiyamati, na hata kama siku ya kiyama, yuntiquhumullahu, Mwenyezi Mungu atawatamkisha. Hata kama itakuja kufikia wakati karatasi itatamkishwa na Mwenyezi Mungu, wewe huyu alikuwa na kuhisi kwamba ni maabudiwa, hebu sema, unasemaje leo? Bangili ya shaba unasemaje? Mbuyu na wewe unasemaje? Na kaburi unasemaje? Na wewe pango unasemaje? Jiwe unasemaje? Au pete unasemaje? Hebu tamkeni leo, ingawa Mwenyezi Mungu siku hiyo atavitamkisha. Wayatabarrauna, na matokeo yake vitajitenga vyote hivyo, mimman abaduhum, kwa wale ambao wamewabudia vitu hivyo. Wayukhbiruna annahum, na watasimulia kwamba wao ma abaduhum, hawakuabudia wao, walakin abadu shaitana, walakini walimwabudia shetani, alladhi zayyana lahum ibadatahum, ambaye yeye ndiye aliyopambia kuabudu hao wanaomba mizimu na mengineo. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza kabisa, akasema id tabarra alladhina tubi'u. Kumbuka habari nzito, habari hii, tabarra alladhina tubi'u, watajitenga wale ambao walifuatwa kwa ajili ya kuabudiwa. Min alladhina taba'u, watajitenga na wale ambao wamefuata. Warau adhaba, na wataiona adhabu mbele yao. Wataqatta'at bihim alasbab, na sababu kwao zote zitakatika kwao. Waqalu, na itafikia wakati wenye kuomba mizimu na makaburi na kuendea wachawi na wapiga ramli watasema siku ya kiyama, lao anna lana karratan, na ile iti na sisi tungelikuwa na uwezo wa kujitenga na hama bwana, fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, tukajitenga na wao kama walivyojitenga na sisi. Lau kama kule duniani tungelikuwa na nafasi ya kuweza kujitenga, leo hii wanakuja kujitenga na sisi pahala pabaya hapa. Kadhalika namna kama hiyo, yurihimullahu a'malahum, baada ya kufika kwake yeye anaonyesha Mwenyezi Mungu matendo yao. Hasaratin alaihim, ni hasara tupu iliyokabili, maana chuma cha moto kinanguruma kiko pale. Wama hum bikharijina minan nar, na wao hawatotoka hata siku moja motoni kwa sababu ya kuabudu vitu hivyo. Leo tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.